Fresh training za kutosha. Na vile vile napenda kusema kwamba nashukuru Jackson Group kuandaa hii fight,
No, it's Mwale.
na vile vile napenda kuwashukuru pia Azam na media zote ambazo zilizopo hapa. Nachopenda kusema kwamba nilisikia sikia tu jana story kwamba katamba sana kwamba yeye kaja kunipiga. Na game 8 mimi hazinitishi, yuko vizuri lakini game 8 hazinitishi kwa sababu nishaenda Marekani ya Kusini, yani nikampiga Zapier, alikuwa na game 30 hajawahi kupata pambano moja Marekani. Kwa hiyo huyu kwangu mimi ni cha mtoto, ni mzuri lakini kwangu mimi ni cha mtoto. Ninachosema kwamba ninachomwambia kwamba yeye ni mzuri, mimi ni mzuri. Kwa hiyo maneno sometimes unaweza kuwa naongea maneno mengi lakini mwisho wa siku tutaishia hapo, lakini mwisho wa siku tutabaki wawili ulingoni na tutaoneshana umwamba. Ninachosema kwamba mkanda hauwezi kutoka Tanzania. Kutoka Tanzania, hauwezi kutoka Tanzania, utabaki hapa hapa kwa baba yetu John Pombe Magufuli kwamba kazi inaendelea. Ninachosema kwamba Watanzania kwa ujumla na mashabiki zangu kwa ujumla wote, tuombeane dua, tuombeane uzima, siku zimebaki mbili ili tufanye kazi nzuri. Ninachoambia na wahakikishia Watanzania kwamba mkanda upo na utabaki hapa hapa, hakiwezi kutoka kitu, atarudi kwao kama alivyokuja. Asanteni sana. Ibrahim Class, napenda kusema Ibrahim Class katoka mbali mpaka nilipofikia na mpaka sasa ni bingwa wa dunia. Ila ninachotaka kabisa kwamba nataka nifikie yule bingwa wa dunia, achukue WBC, WBO. Ndio malengo yangu ambayo nafikia mbele, ambao mpaka sasa hivi huwa nikilala naota kitu kama hicho. Kwa hiyo ninachoambia kwamba yani hapa ni kwanza naanza. Ndio kwanza naanza, ndio kwanza mwanzo, kama shule ndio kwanza bado niko chekechea vidudu. Kwa hiyo nina malengo makubwa sana ya kufika mbele katika hili. Hapa nilipofika bado sijafika. Ndio maana kila siku nikilala naota vitu vingi ambavyo vinanijia katika akilini mwangu. Kwa hiyo nachokuambia kwamba Watanzania wote ambao mnaniangalia, mnanitizama kwa sasa hivi kwamba Ibrahim Class ndio kwanza naanza, kwanza asubuhi. Kwa hiyo huu mkanda nishauchukua, ninachowaambia Watanzania. Mpaka sasa hivi nishauchukua sababu niko vizuri. Tumetrain fresh tukiwa na kocha wangu Master Kinyongole tupo na Super League wakinisupport katika yote. Ninachowaambia kwamba yani biashara imekwisha. Kwa hilo, asanteni sana.
First of all, thank you for invitation to be here to fight in Tanzania. About my fight, I could say that it's going to be tough fight because the opponent is experienced. No, he knows everything about the boxing, and everybody says that is well prepared, but really I'm good trained and ready for the fight. I'm not here to talk a lot. I'm not here to talk much, but to do my job. I would say about the Tanzania is very beautiful country. Also, the city is wonderful, and thank you for that. They welcome us very warmly and kindly. So thank you very much.
I'm glad to be in Tanzania. It's first time in my life, and I'm happy and good country, good people, kind people. And for me, it's something different because it's absolutely interesting, absolutely different from Europe. For example, I come from Europe, and he is absolutely different, but I like very much. So I like that's my brother fight here, and I think my brother is very good prepared for this fight, and so he have lot of experience, amateur experience by amateur boxing and profi boxing also. And I think this fight will be very, very interesting because and his opponent is also good fighter with much experience. And yeah, I'm in the corner this time, and I'm behind my brother always.
Good.
And I like this is this for me, this is for him, for me. We are always together, and this is one punch, one power together.
Fantastic. Fantastic.
I would like to thank to God for the good healthy life and not having injury in training.
All right.
And thank you to Jackson Group and Global Boxing Stars.
Boxing Stars.
So I will say thank you very much, guys, for the opportunity. This is my title fight, first title fight, And prepared well, and the contract came in time, and I'm ready for the fight. Anyway, about social media, where I said I've been talking too much. It's fine. I won't talk too much here. I'll just say I'll talk more in the ring. Thank you very much for the opportunity. And asante sana.
Fantastic. This is the Rumble in Dar. Look at the people here. Look at what we've all achieved. There's some fantastic people that's made this happen. One is a business partner of mine, good friend of mine, Jeremy Bean. Without him, this will not happen. Sir, you're a legend. Nobody works harder in this business than you. Fantastic. Kelvin Twisser, what a man. What a legend. Guys, round of applause for this man, okay? Come on, bring it in. Makes this happen. There is no one that's a go-getter like this man here, and he's going to really make this sport something fantastic for Tanzania. Now I'm going to pass you to a gentleman, a very, very nice gentleman, used to be a headmaster. I'm glad he wasn't mine. But on that, he's the president of the WBF, Mr. Howard Goldberg.
Kinachoendelea hapa ni kikubwa sana, na cha muhimu kwanza kabisa kuna ndugu yetu ambaye anaitwa Jeremy Bean yuko pale, nasema ni partner wake ambaye ameweza kufanya hii iwezekane. Na mimi niongeze ya kwangu. Uhusiano huu ulianza na mimi na Jeremy Bean miaka kama kadhaa iliyopita tulipokuwa nafanya Nairobi Fight Night katika maisha yangu ya nyuma. Jeremy alikuwa anafanya kazi Kwese TV na tulikuwa tunaanza maongezi ya kudistribute fight. Yeye amefanya maandalizi ya ngumi kila mwezi wakati huo nchi tofauti. Ni mtu ambaye ana experience kubwa ya kutengeneza mipambano kama hii. Cha pili akanifagilia mimi, nashukuru sana. Naomba tushirikiane yakamilike, au sio? Lakini cha muhimu zaidi amemintroduce rais wa WBF ambaye ni Howard. Howard Goldberg alikuwa ni mwalimu, anashukuru sana kuwa mwalimu wake mkuu. Hata mimi ninavyomfahamu Howard, kama angekuwa mwalimu wangu na uhakika ingekuwa mtihani.
Tribute to the Jackson Group and to Global Boxing Stars and their partners for bringing international boxing to Tanzania. I always judge a person when they make a difference. And these gentlemen sitting on my left, the two gentlemen, Scott and Kelvin, they're making a difference in the lives of the Tanzanian boxers and the reputation of Tanzanian boxers. And I've said this before, it's important to understand that there is so much talent in Africa and especially in Tanzania, and that we're not just stepping stones for America and Europe, and that our talent should be developed. And again, I pay tribute to you guys for putting this together. I look forward to a fantastic night of boxing, and I wish everybody good luck, stay safe, and don't miss Friday night. It's going to be electric.